My beautiful people, karibu katika YouTube channel yangu, na leo nitaelekeza namna ya kutumia nyanya kwa ajili ya kuondoa michirizi, wale ambao wako na michirizi sugu, aidha iwe michirizi ya uzazi au iwe michirizi ya kunenepa au iwe michirizi tu imetokea baada ya kutumia chemical. Basi leo nitakuelekeza namna utakavyotumia nyanya. Je, unajua nyanya ina vitamini gani? Nyanya ina vitamin C, ina vitamin A na pia ina vitamin E. Vitamini zote ambazo ziko katika nyanya zitasaidia kwa urahisi zaidi kuweza kuondoa michirizi sugu ambayo uko nayo. Je, unajua utaondoaje michirizi hiyo? Kama huja subscribe kwanza, tunaomba subscribe katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Baada ya kumaliza kusubscribe, shika katika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, weka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapopost video unakuwa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Leo nitakuelekeza siri ya nyanya. Siri ya nyanya katika michirizi na siri ya nyanya katika kuondoa makovu au madoa au weusi wowote ule ambao uko nao. Je, unaitumiaje nyanya yako hiyo? Hebu angalia. Vitu unatakiwa kuwa navyo, unahitajika kuwa na mafuta ya nazi kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Mafuta ya nazi ni mazuri sana kwa ajili ya kumoisturize ngozi yako na kuondoa michirizi yote na kufanya ipotee kabisa kwa kutumia mafuta ya nazi kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hakikisha mafuta hayo ya nazi umeyapika wewe mwenyewe ukiwa nyumbani kwako. Baada ya hapo unahitajika kuwa na aloe vera gel kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Unaweza ukatumia aloe vera gel ambayo niko nayo mimi, au unaweza ukatumia aloe vera gel ile ya majani, au ukatumia aloe vera gel yoyote uliokuwa nayo. Pia unahitajika kuwa na ndimu, kwa sababu ndimu ina vitamin C za kutosha ambazo zitaweza kulainisha na kung'arisha michirizi yako iondoke yote na kukupa rangi moja mwili mzima kwa kutumia ndimu tu peke yake. Baada ya hapo unahitajika kuwa na baking soda. Baking soda ni nzuri sana kwa ngozi kwa sababu baking soda inafanya ngozi yako kupendeza, kung'aa na kuondoa sehemu ambayo kuna uchafu. Hivyo basi michirizi yote itaondoka kwa kutumia vitu hivi ambavyo unaviona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nimekuonyesha. Tuko na nyanya, tuko na aloe vera gel, tuko na mafuta ya nazi, tuko na ndimu na baking soda. Na hivi ndivyo tutakavyovitumia. Jinsi ya kutengeneza dawa yetu hii, kwanza kabisa tafuta bakuli. Baada ya hapo chukua nyanya yako na uikate katikati kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya hapo tafuta nyanya yako itakuwa kama hivi, nadhani utakuwa unaiona. Tafuta kijiko ambacho kitakuwa chepesi kwa ajili ya kupimia juisi yako hiyo ya nyanya. Weka juisi kijiko kimoja cha juisi ya nyanya. Baada ya hapo kamua tena ili kuweza kupata kijiko cha pili cha juisi yako ya nyanya kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kupata juisi zako hizo, zitakuwa zinafanana kama hivi. Bakuli langu ni dogo sana. Nadhani nikitengeneza mchanganyiko wetu, bakuli letu halitatosha. Hivyo itabidi tutafute bakuli kubwa ili tuweze kuweka huu mchanganyiko wetu wa nyanya katika hilo bakuli letu kubwa kwa ajili ya kutengeneza vizuri kabisa. Baada ya kumaliza kuweka juisi yako hiyo ya nyanya kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kinachofuatia utachukua baking soda, na ukichukua hiyo baking soda hakikisha unapima robo ya kijiko cha chai cha baking soda yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Na baada ya hapo ya kupima hiyo robo yako, tafadhali weka robo yako hiyo katika juisi yako hiyo. Na baada ya kumaliza kuweka katika juisi yako hiyo, tafadhali koroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ninavyokoroga. Koroga mpaka pale mchanganyiko wako utakapokuwa mlaini kabisa. Baada ya hapo, chukua ndimu yako, kata ndimu yako katikati kwa kutumia kisu safi na salama.
Na baada ya kumaliza kukata ndimu yako hiyo, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kinachofuatia sasa, chukua kijiko chako ambacho hutumia kwa ajili ya kupima. Pima nusu ya kijiko chako cha chai na uweke juisi yako hiyo katika huo mchanganyiko wako. Na baada ya kuweka juisi yako hiyo, tafadhali koroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nakoroga mchanganyiko wangu huu. Baada ya kumaliza kukoroga mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, utachukua mafuta yako ya nazi na utaweka mafuta yako hayo ya nazi na utapima nusu ya kijiko cha mafuta yako ya nazi kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na utaweka nusu hiyo katika huo mchanganyiko wako. Baada ya kumaliza kuweka nusu yako hiyo, tafadhali koroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nakoroga vizuri mchanganyiko wangu huu. Baada ya kuwa umejiridhisha kabisa mchanganyiko wako huo umechanganyika vizuri, umekuwa soft, umekuwa mzuri na wenye kuridhisha, kinachofuatia sasa utachukua aloe vera gel na utaanza kupima aloe vera gel yako. Pima aloe vera gel yako vijiko kadhaa au vijiko kuanzia vijiko 5 au vijiko 6 vya aloe vera gel kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi napima aloe vera gel yangu katika huo mchanganyiko ili kuweza kupata mchanganyiko mzuri na wenye afya. Ngoja kwanza tuweke aloe vera gel yetu, alafu nitakwambia kitu gani ambacho kinachofuatia. Baada ya kumaliza kuweka aloe vera gel yako, tafadhali koroga vizuri mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nakoroga mchanganyiko wangu huu. Hakikisha aloe vera yako imechanganyika vizuri kabisa. Hakikisha umechanganya kwa muda mrefu. Kama utakuwa una mashine ya kuchanganyia, pia unaweza ukatumia hiyo mashine yako kwa ajili ya kuchanganya mchanganyiko wako huo kuweza kuwa mlaini, mzuri na wenye kuvutia. Ngoja tuchanganye, alafu nitakwambia kitu gani kinachofuatia. Sasa mchanganyiko wetu uko tayari kwa ajili ya kuanza kutumia. Je, unajua anatumia nani mchanganyiko huu? Anatumia mtu yoyote yule ambaye ana michirizi, aidha michirizi katika tumbo, michirizi katika shepu, michirizi katika miguu, michirizi katika mikono. Anatumia mchanganyiko huu kupaka katika eneo lenye michirizi kwa kumassage kwa muda wa dakika 10 au dakika 5. Na pia kama utakuwa una weusi wowote katika makwapa yako, tumia mchanganyiko huu kupaka katika makwapa yako huku ukiwa na massage, na utaacha mchanganyiko huu kwa muda wa dakika 30 pasipo kuuosha. Utauacha katika ngozi yako, na baada ya dakika 30 utaosha kwa kutumia maji ya kawaida kabisa. Baada ya kumaliza kuosha, tafuta taulo au tishu yoyote ambayo uko nayo na anza kufuta maji yako hayo kama jinsi ambavyo mimi nafuta hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kufuta kama jinsi ambavyo mimi nakuonyesha hapa, hilo eneo lako lenye michirizi, baada ya kuwa umejiridhisha kuwa umefuta, utaweka pembeni mchanganyiko wako huo, na baada ya kuweka pembeni utachukua bakuli yako, na baada ya kuchukua bakuli yako nyingine utachukua mafuta yako ya aloe ya nazi, na baada ya kuchukua mafuta ya nazi pima kijiko kimoja cha mafuta ya nazi, na baada ya kumaliza kupima kijiko kimoja cha mafuta ya nazi pima tena kijiko kimoja au vijiko viwili vya jeli yako ya aloe vera. Baada ya hapo koroga vizuri kabisa ili kuweza kutengeneza cream nzuri na safi kabisa kwa ajili ya kuondoa michirizi yako kwa haraka kipindi cha usiku unavyokwenda kulala. Nadhani utakuwa unaiona cream yetu namna ambavyo inavyofanana. Cream yetu imekuwa nzuri, cream yetu imekuwa inavutia, pia cream yetu imekuwa nyeupe kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya hapo, chukua cream yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, paka katika eneo ambalo lenye michirizi. Paka huku ukiwa una massage taratibu kabisa katika eneo hilo kwa muda wa dakika 5.
Hakikisha una massage eneo lenye michirizi au eneo lenye weusi mkali au pia eneo ambalo linakusumbua yenye michirizi sugu. Tumia krimu hii kwa ajili ya kuondoa michirizi yote ambayo uko nayo. Hivyo basi, tafadhali unahitajika kuwa na krimu hii kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna krimu yangu inavyofanana, iko nzuri, soft na yenye kuvutia. Na pia unahitajika kuwa na mask hii hapo ambayo ni ya nyanya, ambayo pia itasaidiana na krimu yako kuondoa michirizi yako kwa uharaka na kwa uwepesi. Ndani ya siku 3 tu utaanza kuona mabadiliko mazuri kwa kutumia dawa zetu hizi hapa unazoziona hapa katika video yangu. Hifadhi mchanganyiko huo wa nyanya katika friji yako kwa wewe ambaye uko na friji, na kama utakuwa hauna friji tafadhali tengeneza kila siku mchanganyiko mpya. Pia hifadhi krimu yako hiyo katika friji yako kama una friji, au pia unaweza ukahifadhi sehemu yoyote ile ambayo haina joto sana. Utahifadhi krimu yako hiyo katika kopo ambalo lina mfuniko mzuri na utatumia krimu yako hiyo kupaka katika michirizi yako. Je, unajua unapaka mchanganyiko huu mara ngapi kwa siku? Mchanganyiko huu utaupaka mara 2 kwa siku, yani namaanisha asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Utapaka kwa muda wa siku 7 mpaka siku 21 mpaka pale utakapoona michirizi yako yote imeondoka na kuisha kabisa katika ngozi yako. Ukihitaji kuondosha michirizi yako kwa uharaka, tumia mchanganyiko huu na hautojutia, kwa sababu mchanganyiko huu uko na nguvu na afya, pia unafanya kazi kwa wepesi zaidi. Tafadhali subscribe katika akaunti yangu hii ya Cute Flora, shika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapopost video unakuwa kwanza kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Tutaonana video inayokuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.